Na sisi naye tutafuata.
Watu wanaoishi na ulemavu kutoka eneo la Limuru wamepata msaada wa vifaa mbalimbali vitakavyowezesha kuanzisha biashara na kujikimu kimaisha. Hatua hii inalenga kuwawezesha kujitegemea na kupunguza changamoto za kiuchumi zinazowakabili kila siku. Baadhi walionufaika wanasema kwamba msaada huo utawasaidia kuacha kuwa mzigo kwa walezi wao na jamii, huku wakiahidi kutumia fursa hiyo kujipatia kipato na kuboresha maisha yao. Aidha, viongozi hao eneo hilo pia umeomba pia wazazi na walezi kujitolea hadharani wakati wa misaada kama hiyo badala ya kuwaficha watoto wao wenye ulemavu ili nao wapate nafasi ya kunufaika na fursa zinazotolewa na serikali.
Nimeweza kupewa toolkit ya viatu, kazi ya viatu ambayo nitaenda kushughulika nayo juu mimi ni fundi wa viatu, na sasa vile nimepata hizo vyombo naona zitanifaa na zitaweza kunisaidia kwa kazi hiyo.
Nimepatiwa vitu za kuanza saruni, itanisaidia katika maisha na kusaidia watoto na kusaidia watoto. Nitaona pesa za kulipa nyumba, nitaona pesa za kuwapa chakula, za kuwavisha.
Mimi nakaa na ndugu yangu na ndiye disabled, na alikuwa anahitaji machini ya welding machine, na ni yeye alichagua hiyo, na sasa ni kazi ataanza mpya, na nitamwangalilia vizuri na atafaidika.
Na hivi vifaa vyote tumezinunua kupitia kwa serikali kuu ambayo imetuwezesha siku ya leo kuwaletea watu wa Limuru hivi vifaa.
Wale watu wote ambao wanajua walemavu katika jamii, ni vizuri muweze kujitokeza ili tuweze kuwasaidia kama serikali, sababu bila kujulishwa hatuwezi jua kwamba kuna mtu ako na ulemavu na anahitaji usaidizi.